Nitakiwa nimtoe mamangu kafara. Yaani nilijiuliza mara mbili, ina maana namtoa hata kuwepo tena duniani, macho yangu hayatakuja tena kumuona. Nilijiuliza vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, hivyo vikanipelekea niingie hadi kwenye kabati langu ambako sehemu nakohifadhia picha, nikaenda kuichomoa picha ya mamangu mzazi. Niliitizama, niliitizama, nikampigia kwanza simu kwa sababu isije kaa tayari ashamtoa.
Hapo bado hujawapa taarifa kwamba umekubali au umekataa.
Yeah.
E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia update na info zote ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumemtembelea Doni la Mtaa, aisee, kijana mwenye pesa zake. Tupo naye hapa, tutakwenda kujua mawili matatu kuhusiana na yeye, lakini vile vile atatuambia juu ya maisha yake ambao sasa hivi amekuwa ni kijana mwenye mafanikio makubwa sana. Tutakwenda kupiga naye story atuambie juu ya maisha yake kiujumla. E bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Aisee, kwanza nikupe hongera kwa maisha ambayo unaishi, maisha ya kifahari.
Fresh, lakini kama unavyoweza kuona hapa nimeamua si leo kujipumzisha.
Umeamua kujipumzisha na sisi tukaona ni nafasi zaidi kuja kujifunza mawili matatu kuhusiana na wewe, japokuwa tulipata wito ambao ulituambia tuje, unataka kuongea na media kidogo, lakini zaidi na sisi tulikuwa na ya kwetu kukuuliza kuhusiana na mafanikio yako. Kwanza hongera sana, umekuwa ni kijana mwenye mafanikio makubwa sana.
Asante sana.
Vipi kuhusiana na wewe tetesi za kuulizwa kwamba ni Freemason, kuna ukweli kiasi gani?
Hizo zipo na huwa nakwisha kuzisema, huwa si mimi sipepesi macho. Unajua mimi tofauti na watu wengine, huwa sipepesi macho. Hizo zipo, zipo kweli. Zipo sio zipo, nipo. Mimi mwenyewe nipo huko.
Tuzungumzie juu ya mambo ambayo yanasemekana kuhusiana na Freemason, mambo ambayo wanafanya, na wewe changamoto gani umekutana nazo kujiunga kwenye chama cha Freemason? Naona tunachukulia ni kawaida, lakini vile vile kumekuwa na vitisho, kumekuwa na mambo mengi.
Changamoto ni nyingi, isipokuwa ni wewe tu kuamua. Unajua hamna sehemu isiyokuwa na changamoto, kwa sababu hata kwenye bodaboda kuna changamoto tena nyingi mbaya za kutisha. Lakini bodaboda hawapati nafasi. Kama mimi leo nimeamua nije nipumzike, bodaboda hawezi kupata nafasi kama hii. Kwa hiyo ni wewe tu, maisha unachagua kipi duniani. Unataka uzipataje pesa? Lakini pesa zipo zinasubiri watu. Pesa zipo nyingi nyingi vibaya mno. Ni wewe tu kuamua unajitoaje kama kijana, bwana mimi naamua maisha haya. Na namna ya kuyapata ni rahisi tu, cha msingi ni kuamua. Kuliko unakomaa unaendesha bodaboda, unakimbizana barabarani humo mara 1 2 3, na mwisho wa siku umri mkubwa unakukuta unakuwa mlemavu. Haipendezi. Lakini kuna maisha ambayo unaweza kaishi, una enjoy kama hivi unavyoona.
Una enjoy life.
Kwa mfano leo nimeamua nije kupumzike hapa. Huwezi kupumzisha akili kama una pesa. Lazima uwe na pesa ndio unaweza kupumzisha akili.
Tuzungumzie Freemason, tuijue kiundani tusioifahamu Freemason. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa anasikia tu hili kutoka hili, nafikiri kutoka kwako kwa mtu ambaye tayari.
Hasa vijiweni, mimi napenda sana kuzungumza na watu wa vijiweni. Watu wa vijiweni wanapenda sana kuongea vitu ambavyo havipo. Utasikia oh kule 1 2 3 1 2 3.
Ndio.
Kiufupi ni kwamba ili uishi maisha mazuri, acha ufala, acha uoga.
Ndio.
Yaani hiyo nikwambie tu ukweli, acha ufala, acha uoga. Huwezi ukataka uishi maisha mazuri eti una mama, una baba, una kaka, una dada, una mjomba. Huwezi kuishi maisha mazuri. Na niseme katika idara ya kafara, lazima ujihusishe kwenye vitu vinne.
Ndio.
Kwa mfano kuna huwezi kusema tu utakurupuka tu utafanya kafara za kawaida, sijui kuku, ng'ombe, mbuzi. Yupo mjinga mmoja hivi anawadanganya watu, anafanya kafara za mbuzi.
Nani huyo?
Anajijua.
Nani? Mtaje tujifunze kitu.
Tupo naye anajijua,
Yeye naye anafanya kafara za mbuzi.
anafanya kafara za mbuzi kwenye mitandao, lakini kiuhalisia sio kafara za mbuzi. Kuna kafara ambazo yeye aisha kwisha kuzifanya, ambazo tunazifanya, tuendelee kuzifanya, tuendelee kuzifanya, lakini sio za mbuzi. Aacha kudanganya vijana. Watu wanataka maisha mazuri,
Anaambia fanya kazi. Anasema unaogopa kafara, fanya kazi.
anaambia fanya kazi, fanya kazi. Mtu anafanya kazi, kwani kazi hawafanyi? Watu wanalala ndani. Wanaofanya kazi ni wangapi?
Lakini unashindwa.
Yaani wanaolala ndani mimi ninavyojua ni wale wanaoumwa.
Ndio wanaolala ndani na wenyewe utakuta mahospitali, lakini 90% watu wanaenda kufanya kazi.
Lakini
Lakini pesa wanayopata inaishia kwenye chakula. Watu wanataka kuenjoy, watu wanataka kuendesha magari mazuri, kumiliki gari nzuri, watu wanataka kumiliki nyumba nzuri, watu wanataka ufahari.
hata
Ufahari wanaupataje? Lazima wakisikia kuna tour mahali waende.
lakini anawadanganya kwamba toa kafara mbuzi nini na nini,
Toa kafara ya mbuzi, anachukua mbuzi. Oh, mimi natoa kafara ya mbuzi mweusi sijui na mweupe.
mimi nina hela. Afu hebu tuzungumzie maisha,
Mimi na hela sijui. Kiuhalisia ni kwamba hela anazo, lakini mtoto mdogo sana, hususan kwangu mimi ni mtoto mdogo sana.
na wote mpo kwenye chama kimoja.
Tupo pamoja, si hilo siwezi kumpinga na siwezi kubishia uwezo wake. Tupo pamoja.
Hebu tuzungumzie Freemason, kuna hali ya kuzidiana labda kimaisha kulingana na vile ambavyo umejoin au inakuweje?
Ila
Kwa sababu tunaona ni watu ambao ndio chama kama chama hatujajua kama kinawawezesha au kinawapatia fungu au kinawapatia hela.
kuzidiana kupo. Kwanza tulizaliwa siku tofauti, na wazazi tofauti, na maana kuna nyota tofauti.
Mm.
Hatuwezi kuwa sawa. Yaani ni mfano wa ardhi ilivyo. Ardhi haipo sawa.
Mm.
Kuna upande mwingine kuna milima, mabonde, miteremko, ndivyo na watu tuko hivyo. Kwa hiyo yupo anayepata zaidi, anayestahili kupata zaidi, aliyepata zaidi, ipo hivyo. Lakini pia kuna kutangulia.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunazidiana, lakini sometimes ni juhudi yako binafsi, yani wewe umejipangaje? Wewe wakiagiza hivi wewe unafanya hivi. Unaweza ukaagizwa hivi, bwana mlete mtu fulani, yani natolea mfano.
Bwana hapo nanitisha.
Natolea mfano, mlete mama. Wewe ukasema namtoa mama na baba au na mtoto juu. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Cha msingi tu ni kuamua tu namna gani unataka uishi.
Ndio hapo gepo ambapo linakuja la kuzidiana.
Lakini mwisho wa siku unajua kubembelezana au pesa ni ya muhimu katika maisha.
Mm.
Japokuwa haitakiwi tu ikatufanya tuuzuru binadamu wengine. Lakini pesa kaa ukijua binadamu wao ambao unasema usiwazuru wanaweza kukuzuru kwa ajili ya pesa. Yaani wewe unasema unahofia kwamba usiwazuru, wao wanaweza kukuzuru kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo pesa inahitajika kufanya maamuzi. Ni lazima ujifunze kufanya maamuzi.
Hebu tu nikuulize swali, ni changamoto gani ulizipitia wakati unatafuta namna na mtu aliye kuwezesha wewe kufika ulipo na ukakijua chama?
Ndio.
Sababu imekuwa
Kwanza kabisa nafikiri unavyoniona mimi usoni, si unaniona? Sina alama wala sina ngeo. Kwa hiyo aliamini na moyo mwepesi. Ilikuwa ni vigumu sana kuniamini mimi kunipa njia. Lakini mimi nilimwambia bro, mimi usiniangalie usoni, moyoni mimi nimechafukwa na nipo tayari kwa chochote. Unajua wapo wanasema kwamba tayari kwa chochote, lakini watakapopewa mkakati au maelekezo nini cha kufanya, anarudi nyuma.
unataka pesa. Mm. Mm.
Hasa vijana wadogo, hasa miaka ya 20 mpaka 25.
Mm.
Wana tamaa kubwa, lakini ukiwapa mikakati, maelezo, wanarudi nyuma. Lakini cha msingi ni kwamba ni kufanya tu maamuzi. Kwa sababu mimi nilifanya maamuzi nikiwa na umri mdogo sana. Niseme tu kitu kimoja. Pesa sio mpaka uende ufanye matukio ya ajabu, hususan kama kuiba, kukaba, kufanyaje, kujeruhi watu, kufanyaje. Sio mpaka ufanye hivyo. Ni namna tu, kuna namna tu hapo, ni namna ndogo sana ambayo unaweza kufanya ukapata pesa. Kuna namna ndogo sana.
Namna ndogo watu wanaofuatilia, wanaopenda
Sio kutoka kufanya kazi. Mbona mimi kazi nimefanya sana, sijaipata chochote. Kazi nimefanya sana. Kikubwa nilichowahi
hebu zungumzia kwanza, turudi mwanzo.
kununua ni bodaboda, ndio nilichowahi kununua.
Ni bodaboda. Hebu tuzungumzie maisha ya ujana ambao umehustling, unasema hapa sitasahau haya maisha nimepita, sitasahau.
Kitu ambacho mimi sitakuja kusahau, kwanza kabisa kitu ambacho sitakuja kusahau katika maisha yangu.
Mm.
Nilikuwa nimetoka kukabidhiwa bodaboda.
Mm.
Alafu ya mkataba.
Ya mkataba.
Nimetoka kukabidhiwa bodaboda ya mkataba na bosi wangu.
Mm.
Yeye alikuwa ni sio mwenyeji wa Tanzania. Ni mtu wa nje, alikuwa ni mtu wa Zambia huko.
Mm. Ndio.
Ndiye alikuwa bosi wangu. Lakini aliniamini, alinikabidhi bodaboda hizi mbili.
Mbili.
Moja nikampa rafiki yangu.
Yaani zote wewe kwa malengo kwamba
Zote nikawa nazisimamia na malengo natuma mimi. Lakini tukaenda siku ya kwanza, ya pili
bodaboda malengo ina kipindi hicho labda ilikuwa.
ni